Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, leo ni tarehe 30 Novemba, ni sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na baba yao Zebedayo, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakaziacha chombo na baba yao wakamfuata. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, somo letu la kwanza leo linatoka kitabu Nabii Isaya na linatueleza kuhusu nyakati za Masia. Lakini leo ni siku maalum kwa sababu ni siku ya kumbukumbu ya sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Mtakatifu Andrea Mtume alizaliwa huko Betsaida, Galilaya, na neno au jina Betsaida ina maana ya nyumba ya mvuvi. Ulikuwa ni mji uliokuwa karibu na ziwa na walikuwa wavuvi wanaishi pale. Yeye anakutana na Yesu wakati wanapokuwa baharini pamoja na ndugu yake Simoni Petro wakivua samaki. Yesu anawaita, anawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wanaacha nyavu zao wanamfuata. Na anawaita tena ndugu wengine wawili, Yohane na Yakobo. Wao pia wanamwacha baba yao na vyombo vya uvuvi, wanamfuata Yesu. Mtume Andrea katika Injili ya Yohane, yeye ndiye aliyeona yule kijana aliyekuwa na samaki wachache pamoja na mikate, akamwambia Yesu, hapa kuna kijana na samaki wachache na mikate, lakini vinafaa nini kwa umati mkubwa kama huu? Wakati alipotaka kuwalisha watu wengi. Yesu anasikiliza sauti ya Andrea, anatumia samaki wachache na mikate kuwalisha watu 5,000. Tunachojifunza kutoka kwa Andrea ni kwamba siku zote tuanzie na kile tulicho nacho. Unaweza kuwa na kipaji kidogo, unaweza kuwa na mali kidogo au fedha kidogo, lakini hiyo isituzuie kuwasaidia wenzetu, isituzuie kuwasaidia wale wanaohitaji msaada wetu, kwa sababu kidogo ulicho nacho Mungu atakiongeza kiweze kuwa cha kufaa kwako na kwa wale unaotaka kuwasaidia. Hivi leo, mpendwa msikilizaji, Yesu anakuuliza, una nini? Hicho ulicho nacho kimsaidie jirani. Hicho ulicho nacho ukiweke kwenye utumishi wa neno la Mungu, ili watu wengine wapate kuokoka, wapate kupata nafuu. Ndiyo maisha ya Ukristo.
Maisha ya Ukristo ni kutumia vipaji vyetu hata kama ni vidogo kuweza kuwasaidia wengine, kuweza kuwaunganisha wengine na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.